Basi nimeambatana pia na mdau mwenzangu wa michezo katika soka la hapa Tanzania, lakini pia ukiacha kuwa mdau wa soka la mpira wa miguu hapa Tanzania na michezo mingine, lakini pia naye ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizopo chini yake, na huyu ni Bi Doris Kafuku ambaye ni wakili msomi. Kwa hivyo basi leo hii tuko mbele yenu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, ikiwamo hili sakata linaloendelea sasa hivi la uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu katika nafasi ya urais. Kwa hivyo moja kwa moja nitakwenda katika ajenda ambazo nitakuwa nikizigusia zaidi siku ya leo, ambapo ajenda kubwa ya kwanza itakuwa nitajaribu kuongelea uhalali wa kanuni za uchaguzi kwa maana ya TFF Electoral Code za mwaka 2021 ambazo ndizo kanuni zinasimamia uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Lakini nitakwenda pia kuzungumzia malalamiko dhidi ya katiba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwenye muda wa vipindi ama nyadhifa za uongozi kwamba zinakinzana moja kwa moja na sera ya maendeleo ya michezo ya taifa, lakini pia zinakinzana na kanuni za Baraza la Michezo la Taifa. Lakini ajenda nyingine ambayo nitakwenda kuigusia, nitakwenda kuzungumzia pia ile hoja ambayo pia ilikuja kama imejibiwa, kwa sababu kuna mawakili wasomi wenzetu wengine watano ambao walijaribu kufanya pia harakati za jambo hili kwamba sheria zetu zinazosimamia mpira wa miguu Tanzania ikiwamo na kanuni zake kwa ujumla wake zinatakiwa kufata FIFA statutes. Sasa nitajaribu kuelezea hapo kwamba ni kwa kikomo gani zinapaswa kufata FIFA statutes na katika mazingira gani sheria zetu hazitakiwi kufata FIFA statutes kama ilivyo. Kwa hiyo nitaliongelea hilo na nitatoa msimamo sasa, kipi ni sahihi, tufate sheria zetu ama tufate hizo FIFA statutes. Lakini pia nikishirikiana na msomi mwenzangu nitakwenda kuelezea pia habari ya udhamini kwa wale wagombea wanaoomba ridhaa ya kuwa katika kiti cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu, kwamba je, ni halali sasa kuanza mchakato wa uchaguzi kabla pengine ya zoezi la uchaguzi kuanza rasmi, ama je, kitendo cha mgombea mmoja kukusanya endorsement 46 na kuacha moja likoje ili kisheria? Nini msimamo? Nini way forward? Nalo tutakwenda kulizungumzia na msomi mwenzangu. Lakini pia sambamba na hayo tutakwenda pia kuzungumzia, kulikuwepo na hili swala la sifa labda za mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF, kwa maana kwamba kulikuwa na mkanganyiko. Nimeona wanahabari mmehitaji kufahamu kwamba sasa sifa ni zipi, kwa sababu kuna vuguvugu limevuma hapa kwamba huyo bwana ambaye ni mwenyekiti hajauisha leseni ya uwakili, inaonekana haruhusiwi kwa wale mawakili watano walipofanya ile press yao, basi likawa limeibua taharuki, nalo nimeona mmependa kufahamu. Kwa hiyo nalo nikishirikiana na msomi mwenzangu basi tutaligusia kwa uchache wake, lakini mwisho sio kwa umuhimu, nitaelezea pia namna ambavyo haki zimekiukwa za baadhi ya wagombea wa kiti hicho cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu, lakini pia nitamalizia kwa kuelezea sasa maazimio. Nini maazimio baada ya hiki kinachofanyika sasa, tunakwendaje? Kwa hivi nianze moja kwa moja sasa, kwanza kwa kusema ifahamike kwamba mimi kama wakili Cletus nikiungana pamoja na wakili msomi Doris, nikiungana na mawakili wenzetu wengine watatu ambao kama wakiwahi basi wataungana nasi hapa. Sisi sote kwa pamoja hatujatumwa na mtu yoyote, ila tukiwa kama wadau wa michezo na pia mawakili wasomi, tunapoona kuna taratibu zinakiukwa, basi tunayo haki kisheria ya kuweza kupaza sauti na kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa. Moja kwa moja nikianza na ajenda ya uhalali Wa kanuni za uchaguzi kwa maana ya TFF Electoral Code za mwaka 2021 ambazo zinasimamia sasa uchaguzi katika shirikisho la mpira wa miguu. Niliweke wazi kwamba kanuni hizi za uchaguzi zinazosimamia uchaguzi zinatengenezwa kwa mujibu wa katiba ya TFF, katiba ya shirikisho la mpira wa soka za miguu. Kwa hiyo ukitizama katiba yetu kifungu ibara ile ya 30 inaongelea masuala ya uchaguzi kwa ujumla wake. Sasa tukitizama katika ibara ya 30 ya hiyo katiba ya TFF, ndiyo ibara ambayo kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi zimetengenezwa katika ibara hiyo ya 30, ibara ndogo hasa hasa ya pili kwa mujibu wa ibara hiyo. Sasa kanuni hizi zinazosimamia mchakato wetu wa uchaguzi za mwaka 2021, naomba niliweke wazi leo. Hizi kanuni hizi ambazo zinasimamia uchaguzi za mwaka 2021, uchaguzi huu wa TFF, hazijakaguliwa wala hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo Tanzania. Kwa hiyo hilo ni hoja ya kwanza ambayo naomba niiweke wazi kwamba kanuni hizi, nitarudia hapo, kanuni hizi za uchaguzi ambazo zinafahamika kama TFF Electoral Code za mwaka 2021, hizi hapa niko nazo hapa. Hizi kanuni hazijawahi kukaguliwa, lakini hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo la Tanzania. Hiyo ni hoja yangu ya kwanza. Kwa hivyo ni sheria zipi sasa zinazotoa takwa la lazima kwamba kanuni zinazosimamia masuala ya uendeshaji wa mpira wa miguu pamoja na michezo mingine zisajiliwe? Nikianza moja kwa moja kutambua uwepo wa sheria zifuatazo. Tunayo sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sheria namba 12 ya mwaka 1967. Lakini tunazo kanuni za Baraza la Michezo Taifa ambazo zimetolewa kwa tangazo la serikali, tangazo namba 442 la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1999. Lakini tunazo pia kanuni za usajili wa vyama vya michezo, ni kanuni namba 442 za mwaka 1999, zote kwa ujumla wake, ikiwemo na sera ya maendeleo ya michezo ya taifa ya mwaka 1995. Wadau wa michezo sisi kwa umoja wetu, akiwepo wakili msomi mwenzangu hapa na hao wengine watatu ambao nimewasema hapa, sote kwa ujumla wetu tunajua nini matokeo ya kutumia kanuni ama sheria ambayo haijakizi vigezo vya kisheria. Ukienda moja kwa moja, kanuni na sheria zote ninazo hapa. Tukienda katika moja kwa moja kwenye eneo sasa linalohusiana na usajili wa kanuni zinazosimamia masuala ya michezo. Ukienda katika kanuni hizi za Baraza la Michezo ya Taifa, utagundua kwamba ukisoma ile kanuni ya 3 inatoa takwa la lazima la kanuni ziweze kusajiliwa, na sio tu kanuni, kwa maana chama chochote kinapokuwa kinapeleka mapendekezo kwamba hii itakuwa ni katiba.